Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. I'm updating this case. Huu mwanadada anaitwa Rhoda Kemuma Osoro ambaye alikuwa anapigwa na tajiri wake sana, wanasema yeye ni Illuminati. Wakamfungia, walikuwa wanamtandika, akaenda missing karibu one week. Wakati niliweka hii video, watu waliojaribu kupigia huyo tajiri hadi kumbe walikuwa wamemkatia wifi, she is alive, lakini bado anateswa, bado wanaendelea kumpiga tu, sijui ni damu yao haijawampenda, bado wanampiga na wanasema yeye ni Illuminati. So nikaambia watu kama unaweza kuwa ulikuwa umesafiri na huyu msichana, unipee namba ya ofisi. Kuna watu walinikuja wakanipea namba ya hii ofisi, wakaniambia jina agent ya Kenya inaitwa Raven Wings Limited ya Madam Ratifa. Huyu Madam Ratifa ni Madam Mkenya ameolewa na Mwarabu, wako na hii kampuni Nairobi. Na wao ndio walipeleka huyu mwanadada anaitwa Rhoda Kemuma Osoro. Huyu msichana amekuwa akipitia mateso kwa tajiri wake. Wanasema ati yeye ni Illuminati, so huwa wanamfungianga kwa room wanampiga. Hasa vile walimkatia wifi akaenda missing, ndio watu wali washtua tena wakamrudisha online, wakaanza kumuuliza nani alipeana namba zao. So kumaanisha wanajua hakuna mtu anaweza kumsaidia. But wakati nilimuuliza kama anajuana na hiyo ofisi, akasema huyu madam tangu last year February amekuwa akimulilia, akimwambia yenye anapitia kwa hiyo nyumba, but ananyamaza. Na sitaki kunyamaza kwa sababu najua sasa kuna hopes. Mimi napenda watu wa The Lucky Mum Family because we act. Vile wale act, huo tajiri waliweza kumconnect kwa wifi, watu wakajua ako hai. Lakini kitu tunataka kujua, huyu Raven Wings Madam Ratifa, juu huyu ni client wako na amekulilia, kwa nini usimtoe kwa hiyo nyumba umrudishe nyumbani? Mbona unakubali mwenzako apigwe? Mtu wako mwenye alikuletea pesa kwa mkono anapigwa ati ni Illuminati na ni mtu wa kawaida. Kuna wamama wanapitia shida sana behind the scenes, lakini hatuendi kunyamaza. Na nataka kuambia watu tusi give up. Ukiona hii video keep sharing it mpaka huyu mwanadada apate justice, because ako bado kwa hiyo nyumba, lakini bado wanampiga ati yeye ni Illuminati. Sasa watu wa Illuminati huwa wanakaa aje na kwa nini wanakubali akae kwa nyumba yao kama yeye ni Illuminati? Hiyo kitu imeniumiza sana, but namba za huyu Raven Wings Madam Ratifa nitaziweka pale. Yeye respond messages, but then nilijaribu kumreach out, she doesn't respond. Yeye na bwana yake. Yeye ameolewa na Mwarabu na wao ndio wako na hiyo kampuni Nairobi. So ni kama wakimalizana na wewe wamemalizana. So mimi hakujibu messages zangu, I tried na hata nikamtumia hii video nikamwambia try to rescue your client, she never responded. Nataka kupeana namba zake, zitakuwa pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hii ofisi ya Saudi inaitwa Altafik Agency na namba za bosses wake bado nitaziweka pale pale. Tuhakikishe tumesaidia huyu msichana, tusiogope na tusi give up because kupigia hao matajiri iliweza kuwafanya wakamfungulia wifi. At least nikajua ni mzima. Juu ilikuwa ni kitu inatisha sana. Mtu anaenda juu walikuwa wanampeleka next, yani place ingine waenda kumchapia huko. Yani ni mtu, yani anawafanyia kazi, wakimaliza wanamfungia kwa room, wanaanza kumpiga. Imagine hakuna kitu amewafanyia. Hasa wanaanza kusema yeye ni Illuminati. Yani hivyo tu, yani sijui ni nini. Yani huyu msichana anapitia mashida mpaka nilimuuliza sasa situation imebadilika atia bado. Mimi nimepigwa, nimeumia. Mbona watu wetu wanateswa kwa vitu zenye hazieleweki? Madam Ratifa, wherever you are, hii video ni yako. Nimefanya hii video kwa sababu hatukuwa tunajua ofisi yako. Inaitwa Raven Wings Limited, ni ya Madam Ratifa. Namba zao nitaziweka pale kwa Facebook page yangu. Tafadhali jaribu kutumia huyu Madam salamu, mwambie kuna msichana wake anateswa. Kuna msichana wake anateswa mikononi mwa agent wake, yani mwa boss wake, wanasema yeye ni Illuminati. Na yeye anajua hii case. Sasa shida ni huyu madam anajua hii case na amenyamaza since February last year hadi saa hii, na huyu msichana bado anateseka. So agency kazi yenu ni gani? Kama mtu wako anaweza kuwa anahangaishwa akikulilia bado anafikiria anasaidika. So huyu msichana ameteseka hizo wakati zote, imagine mpaka saa hizi. When she reached me out na akaenda offline tena, tumempata amerudi online, but bado ako kwa hiyo nyumba na mateso. Why?
Mbona anapitia mateso kama hayo na Latifa uko pale? Because nimerealize agencies zingine zenye wenye wako wenyewe ni Waarabu huku Kenya na wako na ofisi zao Saudi, huwa washughulikia wasichana, they don't care at all. So tunataka kujua your plan. Madam Latifa, tunataka tujue plan yako ni gani kuhusu huyu msichana, because huyu msichana anateseka. Na mtu akisema anateseka, imagine mtu hawezi anza watu wakufungia kwa room wakupiga familia mzima ati wewe ni Illuminati na agent wako akusaidii. Kwani tunaishi dunia gani?